Je, mimi ndiye niliye peke yangu ambaye sikujua kwamba roboti za kibinadamu zinaweza kuongeza pato la taifa la nchi kwa 60% au zaidi? Hebu tuichambue. Maendeleo ya hivi karibuni katika roboti AI na sayansi ya vifaa yameimarisha roboti za kibinadamu. Sasa si tu filamu za sayansi. Kwanza tutawaona katika viwanda wakifanya kazi hatari au za kuchosha. Lakini karibuni watakuwa kila mahali, kuanzia maeneo ujenzi hadi nyumbani watoa huduma. Hakika kuna wasiwasi kuhusu kupoteza ajira. Watu wengi kwa hakika watahofia kuhusu roboti kuchukua kazi zao na hivyo kusababisha kupoteza mapato yao. Lakini hapa kuna mabadiliko. Serikali zikifanya uwekezaji wa 1% tu ya pato la taifa kwenye roboti ili zifanye kazi pamoja wafanyakazi kuzibadilisha kwa kuongeza wafanyakazi. Kwa kuwa na roboti mmoja kwa kila mfanyakazi katika nchi, inaweza kuongeza uzalishaji wa kitaifa na kutoa msukumo mkubwa kwa pato la taifa.
Kama unataka kujifunza zaidi, angalia tovuti ya Global AI Solutions, fuatilia video za AI Grandad mtandaoni. Subscribe uendelee kujifunza.